Tamthilia hii ya Siri za Familia imeletwa kwenu na Vodacom.
Vodacom, kazi ni kwako.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo.
Ethan, nakupenda.
Yaani mwanamke mwenzio unanimisi, wewe nakupenda, unanipenda huku unipenda vipi?
Nenda kaolewe na mama yangu.
Mwasikitoko.
Kwani maisha ni ya kwangu ama maisha ni ya mama yangu?
Shoga yangu nina ubuyu.
Umefika nini chumbani kwangu? Umefika nini chumbani kwangu na kuuliza Brenda? Kitu gani chumbani kwangu nini?
Unaona matatizo gani?
Nasema toka chumbani kwangu. Brenda, toka chumbani kwangu. Nasema toka chumbani kwangu.
Hivi uko sawa wewe?
Naongea na toka chumbani kwangu.
Una nini?
Namaanisha toka chumbani kwangu Brenda. Toka chumbani kwangu.
Hivi wewe
Brenda, toka chumbani kwangu jamani, toka chumbani kwangu. Hey, usikii, toka chumbani kwangu. Toka. Jamani, toka chumbani kwangu Brenda, toka chumbani kwangu, toka.
Hivi wewe una nini? Kwani una matatizo?
Kwani usikii? Toka chumbani kwangu.
Kelly.
Toka chumbani kwangu.
Kelly, kwani una matatizo gani mdogo wangu jamani, mbona umekuwa hivyo?
Usikii, si ndio? Subiri niweze kuvaa, naomba utoke. Toka chumbani kwangu.
Kwani una matatizo?
Toka Brenda, toka. Sitaki, toka. Kwani lazima toka.
Sasa unachokificha hapo na
Toka. Naficha nini hayakuhusu, toka. Yaani leo.
hivi una nini wewe lakini wewe una nini?
Nisubiri huko nje nakuja.
Hivi unajua yani nyumba ya kwangu afu unanifukuza kitu gani?
Brenda, naomba utoke chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu. Kwani lazima? Nyumba yako ndio lazima wewe kuingia chumbani kwangu. Lazima.
Na nakwambia unarudi kwa mama yako mwenda wazimu wewe.
Yaani leo. Hamna cha dada, hamna cha nishamwambia sitaki mtu aingie chumbani kwangu. Sitaki. Kwani asikii? Yaani watu wengine bwana sijui wakoje.
Mimi hata siku hivi wewe una matatizo gani humo ndani? Siku hiyo umenifanyia vituko, leo tena umenifanyia vituko. Utaki ninge hivi wewe una matatizo gani humo lakini?
Brenda.
Ah.
Kuna shida gani hapa? Mbona toka nje huko nasikia kelele, kuna nini?
Si huyu Kelly huyu.
Nishakwambia Brenda sitaki ndani mwangu, sitaki.
Okay. Marahaba, kuna nini?
Muulize mkeo.
Yaani nimeingia tu ndani, unajua amenifukuza tafikiri hivi wewe una matatizo gani wewe?
Unajua, ngoja ngoja. Kuna vitu ambavyo sivielewi. Yaani wewe umepaniki, wewe umepaniki. Tatizo ndani ndani kuna nini?
Sijui ulichokuwa unakificha kitu gani sasa? Unaficha nini sasa? Mimi si dadako.
Okay. Hebu acha hiyo.
Kelly.
Sitaki uingie ndani kwangu, umesikia?
Sikiliza, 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 sikiliza. Sikiliza. Calm down. Brenda, huyu ni mdogo wako. Sometimes wewe kila siku nakwambia wewe ni mkubwa. Vitu vingine.
Kwani hajui kama mimi ni dadake?
Okay. Hebu naomba tuongee kidogo. Naomba tuongee. Wote naomba tuongee. Acha hasira. Okay?
Sitaki aingie ndani kwangu. Chumbani kwangu watu wanakaa wanaingia chumbani kwangu, nisema unanisimamia kwako, unanisimamia kwa kila siku.
Ah, hebu achana na mimi hapa.
Sitaki chumbani kwangu, kwani lazima uingie chumbani kwangu?
Ah.
Sitaki chumbani kwangu, ndio sitaki.
Kwani mimi nimefanya nini?
Sitaki, kwani umeingia kufanya nini?
Unachokificha unakificha kitu gani?
Hey.
Ah.
Hey. Aliyesema anakuja kuzungumza na nyinyi ni mimi na sio nyinyi. Sawa? Sihitaji malumbano yenu. Mara ngapi tumezungumza hili jambo la kuingia chumbani kwenu?
Sasa mimi nimefanyaje? Mimi nimefanya nini? Nimeingia pale, nimetoka huko nilikotoka, nimeenda kumnani tena kwa nia nzuri tu. Umeona hicho nifanyia?
Brenda, nisikilize mimi, sihitaji malumbano.
Mimi nimefanya nini sasa?
Sawa? Eh? Alafu na wewe. Hii nyumba ni ya kwangu mimi, sio ya kwako.
Kwa hiyo kama nyumba ni yako na
Hey! Nyumba ni ya kwangu. Wewe ni mwanamke na wewe ni mwanamke. Sihitaji malumbano. Nahitaji kuzungumza na wewe. Nahitaji kuzungumza na wewe sasa hivi.
Sasa mimi hapa nimefanyaje? Mimi nimefanyaje? Eh? Kwangu nimlete na namrudisha. Yaani namrudisha kabisa kwa sababu simuelewi. Yaani
Kelly,
ndio Shem.
kwa nini unakuwa hivyo?
Hamna kitu.
No, usinifishe kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe navijua. Na nina imani kabisa kwamba tatizo lako kubwa ni kwa sababu dada yako ameingia chumbani kwako. Najua una wakati mgumu na hupendi mtu yoyote kuzoea chumba chako kwa sababu si mara ya kwanza au ya pili mimi kuelezwa jambo hilo. Sio? Lakini kitu ambacho ningetaka kuzungumza na wewe ni kwamba lazima uwe huru. Hapa upo kama nyumbani. Na mara nyingi usilie, usilie. Mara nyingi nimekuwa nikiongea na wewe sana kwamba ni lazima uwe huru kwenye hii nyumba. Na kugombana na dada yako sio suluhisho la kumaliza tatizo ambalo unalo. Haliwezi kuisha. Lazima uamue sasa, uweke mikakati yako, ujue kwamba kwa nini ili jambo lipo na msaada wake ni nini. Lakini kitu ambacho nataka utambue, usisahau kwamba mimi ni dokta. Ninajua vitu vingi sana.
Lakini Shem, mimi nishamwambia sitaki mtu aingie chumbani kwangu.
Najua. Si mara moja, najua. Na una haki ya mtu kutokuingia chumbani kwako. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Tatizo lako mimi nalijua.
Tatizo gani Shem tena?
Ndio maana nikatangulia kusema kwamba usinifiche kwa sababu tatizo lako mimi nalijua. Na wala usisahau kwamba mimi ni doctor by profession. Kwa ninajua, na hata kwa nchi yetu kama Tanzania, kati ya watoto 2500 mmoja wapo anazaliwa akiwa na matatizo kama ya kwako. Inawezekana ukawa unavuta picha au kumbukumbu kujiuliza kwa nini Dr. Lucas leo ananiambia hivi.
Wewe umejuaje kama mimi na matatizo?
Kuna siku moja nimetoka zangu kazini. Ulikuwa peke yako nyumbani siku hiyo, dada yako aliaga kwenda kushughulikia masuala ya benki kwa ajili ya safari.
Sofia, Sofia. Sofia, Sofia. Sofia, Sofia. Sofia, Sofia. Jamani. Sofia, Sofia. Sofia, Sofia.
Niliona kila kitu. Lakini jiulize, toka nilipoona sijawahi kuzungumza na wewe jambo lolote kuhusiana na hicho kitu.
Umefanya nini?
Kila kitu niliona. Usijali, ndio maana nikakwambia usijali. Ingekuwa mimi nina uwezo wa kuzungumza, ningeshazungumza kwa watu na dada yako ningekuwa nimeshamwambia. Jiulize, nalala kitanda kimoja na dada yako, lakini sijawahi kumwambia chochote.
Naomba usimwambie mtu yoyote.
Kama nilivyoificha siku ya kwanza siri, ndivyo nitakavyoendelea kuificha siku zote zinazokuja. Lakini lazima unipromise kwamba na wewe utaendelea kulinda maneno haya ninayoyatoa ili yasiende kwingine.
Mimi yani nitatunza tu chochote utakachokisema.
Good. Sasa unachotakiwa kufanya, mimi na wewe tuwe kitu kimoja. Hapo ndo unapoharibu. Kwa sababu kama utaanza kurudi rudi, yule atahisi kuna vitu tunaongea. Ndio maana mimi naongea na wewe kikubwa. Sasa ukihisi, ukirudi, ukienda, ukirudi, yule kule anajua, kwa sababu usifikiri kwamba ni mjinga, yuko ndani pale, umemwacha sebuleni.
Sasa wewe huoni kama utakuwa umeniingiza kwenye matatizo mengine?
Utamwambia? Mimi nitamwambia? Nani atamwambia? Labda miti, hii miti labda itasema, au anga, kwa sababu kama mimi siwezi kusema, wewe huwezi kusema, nani anaenda kusema? Kiukweli Keri, nikwambie ukweli, huwa nakupenda sana sana, sio kidogo, na huwa natamanigi nipate nafasi ya kukueleza ukweli. Na siku nilipokuona kwa mara ya kwanza, sikulala usiku. Nilitamani kila dakika hata nije chumbani kwako kugongea, lakini nilishindwa. Sasa kwa sababu mimi sintosema, wewe hutosema, hakuna kilichoharibika. Wewe kuwa na mimi. Siri yako, mwenendo wa maisha yako, mimi nitavitunza, kwa sababu si mtu wa kwanza kukutana naye. Nishakutana na watu wa design yako wengi, na huwa najua namna ya kuishi nao. Kikubwa ni wewe kukubali kuitunza siri yako na mimi nikatunza siri yako, kisha mimi na wewe tukatunza siri yetu, kila kitu kinakuwa sawa. Uko pamoja na mimi? Usijali. Sasa wewe huyu akija hapa, yani wewe jifanye kama kila kitu kiko sawa, sawa?
Sawa.
Mke wangu Brenda, yani sijui una matatizo gani mke wangu. Yaani ukitoka huko ni kelele, sogea kwanza basi. Au kila saa ukija umenuna, kila saa ukija yani wewe kila saa ni matatizo.
Sasa unajiuliza nini?
No.
Nisamehe dadangu.
Sikiliza. Sikiliza.
Naomba unisamehe.
Keri, usilie, tumeshazungumza tumemaliza. Wacha nikwambie kitu kimoja Brenda. Nimezungumza na Keri na nimezungumza naye kwa undani zaidi. Keri ni mdogo wako.
Najua, kwani hajui kama mimi ni dadake?
Sawa. Keri tulia. Na kama ni mdogo wako, kuna kila nafasi ya sisi kuishi naye kwa upendo.
Nisamehe dadangu.
Nimezungumza naye kaelewa na yuko tayari hata kukuomba msamaha, kajuta kwa alichokifanya.
Nisamehe. Nisamehe.
Kama umejua kosa lako, mimi ni ndugu yangu.
Yeah.
Nisamehe.
And do you know that I love you so much? Wewe unajua tumezaliwa wawili, tuseme mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Usifanye hivi bana. Yaani unajua umenichanganya kweli yani. Nimekuja huko na furaha yangu yote mpaka umefanya imeisha. Ah.
Nakupenda pia na mimi.
I love you. I love you so much.
Okay. Everybody, come. Twendeni ndani sasa. Kuna zawadi ambayo nimewaandalia na itakuwa nzuri kwenu, okay? Wote mtafurahi.
Range Rover T220. Jamani.
Hiyo wanapenda kuita au AC.
ACE. We mkali.
Twende bwana, mambo madogo sana haya.
Unajua Zuri?
Eh?
Zuri.
Ah, pita.
Wow, thank you.
Asante.
Nimekuumiza? Pole. Nyanyuka tunakusaidia. Pole pole pole. Pole. Pole pole.
Hebu jikaze dada, jikaze hivyo hivyo, utu uzima huo jamani.
Okay. Twende, twende, twende. Push. Kidogo, usitanue miguu. Tanua, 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 usikunje miguu. Msaidie, msaidie kwa mkono.
Jikaze dada, jikaze.
Kamata. Okay, jikaze tena. Njoo, twende, twende, anakaribia. Twende, twende. Good. Bado kidogo, bado kidogo. Basi, basi, basi. Twende tena. Push, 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 utambana mtoto, push. Twende. Good. Twende, malizia ya mwisho. Ya mwisho, usibane miguu, usibane miguu. Twende. Twende, twende. Mkamate mkono, kamata mkono wake. Shika mkono. Zuia. Okay. Twende, moja, mbili, unaweza, twende. Yes.
Okay. Hi. I'm Dr. Lucas.
I'm Mr. Benson.
Good. Kwanza hongera sana. Umefanikiwa kupata mtoto wa kiume.
Lakini sio mtoto wangu.
Si mtoto wako?
Yeah.
Kivipi? Kwa sababu mama ndani amesema kwamba nimekuja na mume wangu na nilivyozungumza na nesi ananiambia ndio wewe ambaye umekuja naye.
Yeah, nimekuja naye lakini mimi simfahamu, nimemsaidia tu kumleta hospitali.
Okay. Sio tatizo sana. Mimi nadhani ungeenda umuone, uzungumze naye.
Okay.
Alafu baada ya hapo utakuja ofisini kwangu tuje tuzungumze kidogo.
Okay.
Okay?
Sawa.
Nesi, nadhani ungemchukua sasa umpeleke akamuone mama pale mara moja. Okay? Baadaye kidogo.
Okay.
Okay, asante.
Dadi.
Yes. Yeah.
Sasa na unaondokaje dadi hata sijakukagua?
Ili iweje sasa?
Na kuangalia tu kama umependeza huko nje, wenzangu wanafunzi wenzangu wasije wakasema babake Judith mwenzangu hata hapendezi.
Judy mwanangu. Kupendeza mimi nimeanza tangu nikiwa nasoma primary, secondary mpaka chuo kikuu.
Najua dadi.
Wenzangu walikuwa wananifahamu kama Mr. Smart.
Kweli.
Yeah.
Sasa dadi, vipi ile hela?
Ile ya chuo?
Eh, jana nilikukumbusha.
Yes. Sasa usiwe na tatizo juu ya hiyo pesa. Jioni nikirudi na kukabidhi.
Sasa dadi bwana, kila siku ukirudi mimi nachoka, ni kila siku ukirudi ndo lako hilo. Sasa mimi chuo nitaenda lini?
Judy.
Ah.
Njoo. Sikiliza.
Bwana dadi una
Njoo. Sikia? Nitakuletea jioni.
Baba basi fanya kweli, mimi nachoka.
Sawa.
Kweli?
Yeah.
Okay.
Njoo.
Ni bwana, mimi sipendi hivyo.
Nini? Huoni furaha kupata mtoto?
Tutakapopima DNA ina maana tutajua kama ni wa kwako au sio wa kwako.
Lazima uwe perfect.
Kwa mambo yote ambayo unayafanya kwa ule wakati. So unaendaenda tu kama mtu ambaye ametoka.
Nakufahamu vizuri, ndio maana nakwambia wewe ni mtoto wako.
Sikujua wala sijakuona hata siku moja.
Yeah, it's true kwamba mimi ni Brenda kanipatia namba yako, sio mtu mwingine yeyote.
Anazijua mpaka namba za gari yangu.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Tamthilia hii ya Siri za Familia.